Shughuli za kuhakikisha kuwa wanafunzi wako katika hali shwari nchini ni jambo ambalo serikali inashughulikia kipindi hiki ambapo shule zinaendelea kufunguliwa kwa awamu. Katibu mkuu wa elimu Daktari Belio Kipsang anasema imewalazimu kuangalia mambo kadhaa ili kuweka misingi ya mambo kama vile umbali wa wale wanaoenda shule kila siku na vile vile usawa wa wale walio kwenye shule za bweni, kwani wizara inasema kuwa hawa ndio nguzo ya uamuzi utakaofanywa. Licha ya wale waliofanikiwa kuhudhuria shule kukadiriwa kuwa asilimia 10, katibu huyo wa elimu anadai kuwa hali hii haijatokana na ukosefu wa nafasi za shule, bali wanafunzi wamepata uhamisho kwenye shule zilizo karibu. Daktari Belio akiwataka wakuu wa serikali kuangalia masuala ambayo yanaathiri wanafunzi. Wizara inasema kuwa madarasa mengine yatalazimika kuongezwa katika siku 14 zijazo kulingana na jinsi hali itakavyokuwa. Hali hii ikitarajiwa kuchangia ufunguzi kamilifu. Aidha, Wizara ya Elimu imewataka wakuu wa shule kuchangia wale wanafunzi ambao wanatoka katika familia ya wasiojiweza ili waweze kupewa barakoa kutoka kwa serikali. Wanafunzi hawa 3,000 walilazimika kuhama baada ya shule zao kuathirika kutokana na kufurika kwa ziwa Baringo, Bogoria na ziwa 94. Martin Opio, K24.